Mradi wa elimu magazetini yani NIE umeng'oa nanga hii leo na kikosi kizima cha Nation Media Group wakiwa pamoja na afisa mtendaji wa mradi huo Hemed Abdalla umekita kambi kaunti ama katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Maryhill kaunti ya Embu. Tuungane na Hemedi mbashara tufahamishe zaidi kuhusiana na yanayojiri. Hemed Abdalla, iwapo unanipata, hebu tueleze pengine umepokea vipi mpango huu mzima wa NIE?
Asante sana. Kamera.
Shukran sana Wakesho, nikiripotia kutoka Maryhill Girls. Jina langu ni Simiyu. Asante sana wana Nation Media kuja hapa shuleni kwetu, tumefurahia sana. Sina mengi ya kusema ila kumpa mwenzangu Ahmed.
Shukran sana Wakesho. Leo niko katika shule hii ya wasichana ya vizuri sana, wamejitambulisha wenyewe na tumekuja tu kuhakikisha kwamba mradi mzima wa Newspapers in Education au magazeti yanawekwa elimu ili wanafunzi hawa waweze kushibishwa yamefika katika shule hii. Lakini sina mengi isipokuwa tuelekee moja kwa moja mpigaji picha wangu kwa vigogo wa shule hii ambao ni mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, kamera yako ile pale, jitambulishe uweze kutueleza. Je, mradi huu unawaambia nini walimu wengine mashule tofauti kuhusiana na mradi huu wa Newspapers in Education?
My name is Grace Macharia, Chief Principal, Maryhill Girls, Kiambu County, Thika West Sub-County. We are very happy today to launch Newspaper in Education because this is one of the activities that help students in enhancing their reading culture. It also helps them in the essay writing competitions. Help them to compete with others, to show their skills in writing. And Maryhill being Kenya One in English, this will go a great way in helping them.
Asante sana.
Yes, thank you.
Nikielekea kwa mwalimu wa pili ambaye ndiye mkuu wa kitengo cha lugha, pengine aweze kujieleza majina yake na pia tuelezee tu mradi huu wa magazeti shuleni unafanyiwa kazi kiasi gani katika shule hii.
Jina ni Bwana Kabue Ezra, mkuu wa idara ya Kiswahili katika shule hii ya kitaifa ya Maryhill Girls. Niseme kwamba mradi huu wa NIE umenisaidia sana au umetusaidia sana sisi kama walimu, hasa katika stadi zote za ufunzaji, kwa sababu kuna makala mbalimbali ambayo tulikuwa tunaweza kuyapata katika gazeti la Taifa Leo. Hasa kuna makala ya uandishi wa insha pale ambapo kuna insha kama tahariri ambao huwa naitumia sana wakati ambapo nafunza. Vile vile tunajua kwamba katika gazeti hili kuna makala ambayo tunaweza kupata ambayo yanahusiana na ufahamu wa usimulizi ambao huwa inatusaidia sana.
Asante sana. Tuelekee katika mlengwa hapa ni mwanafunzi. Je, mwanafunzi, gazeti unalisoma hulisomi na faida yake ni nini madarasani? Linakufaidisha vipi?
Asante sana kwa kunipa fursa hii ya kujieleza. Basi jina langu ni Catherine Kemunto Peters kutoka shule ya upili ya Maryhill Girls High School. Na basi mchakato huo unanisaidia mimi pamoja na wanafunzi wenzangu katika njia tofauti tofauti. Kwanza kabisa kuna mashindano ya insha ambayo yanafanyika sehemu tofauti tofauti za nchi ambazo zinatuwezesha sisi kama wanafunzi kujieleza vyema katika maandishi na pia kujieleza kina katika kifasihi kwa lugha zote. Naam.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, hapa sio masomo tu, bali katika upande wa burudani pia nako.
Kweli mtazamaji, ndio mambo yake Hemedi huyo akiwa katika shule ya wasichana ya Maryhill Girls katika kaunti ya Kiambu. Tunaona hapo mabinti hawa wanasakata densi kweli kweli, ni vipawa hivyo. Samaki mkunje akiwa angali mchanga, bila shaka ni mpango wa NIE, mpango ambao hupokelewa vyema sana na shule nyingi humu nchini.